Na mdogo wangu. Yaani kuna kitu kinanikeleketa kishenzi hapa blaza yako yani. Sasa mdogo wangu ndo nini sasa mdogo wangu? Unamtuma ule mshamba kwa mama mtu anakuja kukwambia oh sijui mwanangu anakupenda kafa kaoza nini. Wewe demu sio kwambia hakutaki ule mdogo wangu. Alafu sikia sasa mdogo wangu nikwambie kitu. Unajua mapenzi hayalazimishwi mdogo wangu. Hivyo unakuwa unajitolesha wewe. Unafeli wapi mdogo wangu? Ujue mpaka naongea na yeye dakika hii mdogo wangu ule mwenzio ulomtuma ule mshamba ule. Nimetoka kumkanda ujue mtaani ujue. Si unanielewa? Kwa hiyo mwambie bwana mwanzo na mwisho yani mimi nitakupiga sindano sumu ya mamba ni muwe taratibu taratibu.
Sasa sikiliza kamkubwa, mimi nikuchane. Yaani mimi nakupa maelekezo ya uhakika. Yule demu mimi nimetoka naye tu kitambo tu kabla hajaja kwako. Alafu na wewe mshamba unasema ni mwanangu. Mimi dakika mwisho Flora akaleta dharau, umeona? Baada ya kuzingatia maelekezo yote nini kaja kuleta dharau, ikabidi nikamchane mwanangu. Sasa mwanangu nakuwa hajakubali. Unaona yule mwanangu sana. Itakuwa hajakubali, ikabidi amfuate. Ila sijajua sasa walikutania wapi. Mimi lakini sijamtuma kabisa.
Oa, sasa wewe mtoto wa Magomeni Ilala nini mdogo wangu? Sasa anaumiaje? Kwa nini ndo anataka ule demu? Eh? Yaani bado umie wewe mdogo wangu unataka ule demu eti wewe ndo anaumia, sasa anaumia nini? Mwambie bwana yeye mwanzo na mwisho leo. Mimi nitampiga sindano sumu ya mamba taratibu taratibu ujue mdogo wangu. Alafu mimi sitaki kuvunja heshima na wewe mdogo wangu. Si unanielewa tumetoka mbali. Ili fanya hivyo basi ndio tuheshimiane. Unajua kuhusu wewe mama mtu mimi kumuumiza mtu mimi sishindi ujue. Mama mtu mimi nampenda kweli ujue.
Sema nini mkubwa, sasa mimi nishamwaga kitambo tu. Yaani mimi nimebwaga nimekubwagia kitambo tu. Wewe mwenyewe unaelewa, ni mimi siwezi kang'ang'ania demu mmoja. Wewe mwenyewe unaelewa pigo zake. Mademu hapo kibao nini fresh tu tunaishi.
Sasa mdogo wangu, umeona maneno yako unaosema sio mademu hapo kibao ndio tunakuwa na demu. Ya kweli sasa mdogo wangu. Sio kesho kesho kutwa na kuna tena tiandala kwa mama mtu au mtu ule mshamba kwa mama mtu mdogo wangu. Mimi nakupiga wewe sasa ndani ya sumu ya mamba na kuwa taratibu taratibu mdogo wangu.
Sahihi kama mkubwa, yeye mimi nimebwaga ni kilo safi, yani kama unaishi ishi tu baridi. Mimi nishabwaga kitambo.
Mkosi, kosi kanyandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Mambo vipi?
Safi.
Kwani rafiki yangu mmemwambia Mage kwamba mimi jana nimepokea hela ya mchezo?
Yaani nyie mnanifurahisha ujue. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Eh? Kumwambia wewe girlfriend wako wewe umepokea mchezo ndio kuna kosa?
Mage anajua kwamba mimi napokea hela ya mchezo kesho. Lakini wewe umemjulisha kwamba wewe jamaa alipokea jana hela ya mchezo. Kaja mtaani pale, kamkuta dogo, mimi nimeenda zangu kuchukua simu, kamkuta dogo pale kasomba hela yote pale. Kiasi kwamba kabla hela ya kodi, hela mahitaji mengine madogo madogo ambayo nilikuwa nishaibajetia.
Lakini mimi hilo sio kosa langu, kosa ni la huyo girlfriend wako. Mimi hapo sina kosa kumwambia yeye, mimi sijaona changamoto yoyote hapo. Sijaona ni shida yoyote mimi ya kuja kunilaumu hapa.
Yaani singekuwa wewe kwenda kumwambia Mage kwamba mimi jana nimepokea hela ya mchezo, asingetokea. Ila wewe umetoka hapo umeenda kumwambia Mage sijui nini mambo mengi, mimi nimepokea hela ya mchezo jana. Nafikiri angetokea hayo.
Yaani mimi mnanichanganya. Mnanichanganya kweli na huyo girlfriend wako. Sasa hizo mada zenu nyinyi za kuibiana hela mimi ndo uje kunilaumu mimi? Mtafute mpenzi wako ndo mlaumiane, so mimi tena hapo, mimi sipo.
Kati ya siku ambayo nimekutoa fahamu na kukudharau na kukuchukia ni kitu ambacho umekifanya. Wewe ni mtu mzima.
He, umenichosha. Hivi nafikiri mimi naogopa kuchukiwa? Huyo nguruwe mwenyewe tu anachukiwa na dini nzima ndo sembuse mimi. Tena mtu mmoja ambaye ueleweki, huna mbele wala nyuma.
Sitaki dharau. Na ulichokifanya sijapenda. Na kuwa makini sana na kitu unachokifanya.
Songe mbele. Kosi, kosi kanyandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi.
Karibu.
Asante. Shikamoo mzee.
Marahaba. Umeniletea pesa yangu?
Ndio, nimekuja na ile nimempa bi mkubwa.
Sasa wewe kijana, kweli una akili kweli wewe? Unampaje mke wangu pesa? Eh? Yeye ndo alikupangisha pale?
Ah. Lakini si mkeo huyo.
Hata kama ni mke wangu, hutakiwi kumpa pesa Pesa inatakiwa unikabidhi mimi. Mimi ndo nakuja kila siku kule nahangaika nazunguka na wewe. Na safari hii pale mnahama, sitaki tena kwenye nyumba yangu. Mwanisumbua sana. Yaani mwaniumiza kichwa kabisa. Yaani mmefanya nyumba imekuwa ya kwenu. Safari hii mnaondoka, siwataki tena. 30,000 ndo tunazungushana kila siku.
Lakini wewe baba mwenye nyumba, wewe mama mwenye nyumba, mimi nilivyomkuta hapa ikabidi nimpe hiyo hela kwa sababu nimeona ni mali ya mzee hii.
Wewe ni mtoto wa kiume, nataka ujiongeze kwenye kichwa chako. Kwanza ondoka hapa.
Sawa mzee.
Kila nikianza safari, mawingu yanakuja ghafla. Nikipanda juu ya ngazi na mwaga chai.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, vipi mwanangu? Mbona sasa hivi sikuoni mtaani? Naona tupo majirani pale, lakini kila nikipita mtaani kwako pale mazingira ya geto naona geto limefungwa muda wote.
Maisha ndugu yangu. Unajua tena.
Amini mwanangu, na huu mwezi mwanangu ulivyokuwa mgumu, lazima kweli watu tufosi. Sema nini? Na vipengele. Unajua na vipengele.
Vipengele gani tena?
Mage pale kaja kaniteka mwanangu. Mara ya kwanza alichukua simu yangu. Nikafuatilia yeye, dakika za mwisho nikakata tamaa, nikasema acha tu nipotezee. Mara ya pili tena nao jana nimepokea hela yangu ya mchezo. Nimekuja mtaani pale nimeiweka pale, nikaenda zangu mjini kuchukua simu. Hela nyingine nikaiacha mtaani pale, ambayo hela hiyo ambayo ilikuwa ni hela ambayo ni ya kodi na mahitaji mengine madogo madogo. Kamkuta dogo pale. Kaingia mtaani pale geto, kamwambia dogo, nimeagizwa nije nichukue hela. Dogo kamruhusu, kaingia ndani, kachukua mpunga katembea. Sasa hivi sielewi, sina ninachokifanya hapa mjini sasa hivi. Yaani naona yani dunia kama mimi imenielemea kabisa. Sema nini? Uzuri wenyewe nilitoka hapo, nikaenda kwa mtoto wa Mangi pale. Nikampanga pale, nikamwambia hali halisi ya maisha niliyokuwepo nayo kwa muda huu. Kaniazima 90,000. Nikaenda nikalipa kodi mwanangu.
Pole ndugu yangu. Haya maisha mapenzi yatatuua. Hayo mwenyewe na vipengele vyangu vile vile.
Una vipengele na wewe?
Nadhani na wewe ulikuwa unafahamu kwamba mimi natoka na Flora, lakini dakika ya mwisho Flora anakuja kuniambia nitaki, na alikuwa na mimi kwa sababu ya maslahi yake binafsi.
Inavyoonekana ina maana amepata muuni mwingine au ni vipi yani?
Wewe mwenyewe nadhani unamfahamu. Silasi.
Basi huyu huyu nikutana naye mtaani pale, mara nyingi nakutana naonaga kijiweni kwenu pale nikipita, au rasi upi?
Huyo huyo.
Muuni anagongelea tu, gongelea msumari. Ah, kubaba kinauma sema.
Kosi, kosi kaniandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata. Mkosi, kosi kaniandama, lakini
Umefuta nini hapa?
Mimi nimekuja tuongee.
Tuongee nini?
Mimi nahisi labda ile siku haukuwa vizuri ndio maana ukaamua kutoa yale maneno. Nimeamua kurudi leo tuje kuongea vizuri.
Kwa nataka kujua ukweli nini inamaanisha, si ndio? Ni hivi, sikupendi na sijawahi kukupenda. Sawa? Na uniache, acha kunifuatilia. Wewe unakuja tu hapa bila taarifa yoyote. Kwa mfano umemkuta mpenzi wangu hapa, itakuwaje? Au unataka kuniharibia mahusiano yangu? Sije tukaonana wabaya.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini kama ikitokea nafasi, mimi bado nipo.
Huna nafasi kwangu. Hata therusi haupo. Na ni kama bodaboda. Mimi nitafuta bodaboda yoyote, maana bodaboda zipo nyingi tu. Sitaki ukaribu na wewe. Sitaki unisogelee. Nadhani umenielewa.
Usiku mrefu, saa hazisogei, nimebaki na sauti yako tu kwenye kuta za chumba hiki. Uliacha sweta kwenye kiti cha kona, harufu yako inanifata kila kona ya hewa. Hii ni sauti ya huzuni.
Wewe vipi mpaka sasa hivi hujaondoka?
Wewe ulikuwa unategemea nini? Ulivyoondoka bila kuniachia hela ulikuwa unategemea nini?
Wewe unataka nikuachie nini? Wewe maskani hapo unanyanyuka unaondoka maskani. Kwani kuna umbali hapo wewe nikuachie kitu?
Kwa hiyo wewe unafikiri sasa hivi kuna vya bure ndugu yangu? Tumelalana huko usiku mzima mpaka asubuhi. Babu kama wewe unajiinua mama. Unavaa mtisheti wako mkofia huyo bila kuniachia hela. Eh? Sasa kwa taarifa yako, mimi hapa siondoki mpaka unipe changu. Upo? Siondoki mpaka unipe changu.
Sawa, unamaanisha nini? Kwani mimi nimekutoa kimboka wewe? Yaani mpaka mapenzi sasa hivi uniuzie, sio?
Wewe usha kunipa hela mimi? Usha kunipa hela hata siku moja, licha hiyo ya kusema kwamba leo nakuuzia mapenzi. Ushae kunipa hela? Usijitilishe huruma. Sema usha kunipa hela. Sema ukweli wako. Okay, fine. Najua hiyo, yani wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri, ushazoea ujeuri. Sasa sikiza nikwambie, mimi hapa siondoki. Nitakuonyesha.
Sasa unaenda wapi? Hebu sikilizia. Wanawake wengine mikosi tu. Mimi shikiani.
Umeona dharau zako eh? Umeona dharau zako? Sasa utanisikia kwenye bomba.
Sababu unachukua yote tugawane hapo. Mimi nipe dansi hapo nikaishi mbele.
He? Yaani wewe hata aibu huoni? Hii ulionipa hii nikukatia hapa hapa.
Usiku mrefu, saa hazisogei.
Unasikia sasa Flora? Yaani kwa sasa hivi nimeamua kuachana na rafiki yako Mage. Nimeamua nimteme kabisa ni katika maisha yangu. Sio kimahusiano, sio kiurafiki, yaani kinamna yoyote ile unavyojua wewe. Mimi nimeamua kumkataa. Nimeamua tu niendelee kupiga mishe zangu mwenyewe kwa sababu kanifelisha sana, kashanirudisha nyuma sana. Nikawa namng'ang'ania tu. Lakini ilifikia kipindi naona kama naelekea kwenye uchizi na weuka kwa sababu yake yeye.
Uamuzi uliochukua ni mzuri na siwezi kupinga, maana ungeendelea kuwa naye huenda angekufanyia makubwa zaidi ya haya.
Lakini pia mimi mwenyewe najisifu kwa hilo pia. Kwanza nimechukua maamuzi ya kiume. Sasa hivi ningeshateketea, sasa hivi mimi ningekuwa bushi huko nalima. Ningeshakuwa mnasema oh J4 sasa hivi kakimbia jiji, maisha yamempiga. Kumbe mnajua changamoto za rafiki yenu kabisa ndio zitakazonirudisha mimi kijijini.
Sawa, ni vizuri.
Nyanyuka mshamba.
Natoka mtaani kisali pole pole, nacheka na majirani, ndio maisha, tusonge mbele.